Na mtazamaji wa Cawabe Media, kama unavyoona huu mchezo umetamatika baina ya Simba Sport Club na Pamba Jiji na Simba kupata ushindi wa mabao 5-1. Unaangalia ni mashabiki wa Simba Sport Club wao ambao walikuwepo kwenye uwanja huu wa KMC. K, mambo vipi?
Wewe unanishikiza mzee?
Mambo vipi?
Wewe unataka nikimbie?
Furaha ya ushindi. Mambo vipi?
Davi niambie.
Kwema, leo mmempiga mtu goli 5 kwenye uwanja wenu hapa.
Fresh. Mazoezi kuelekea finali.
Haya ni mazoezi ya finali.
Yes.
Pengine leo Simba Sport Club rotation ilikuwa kubwa sana leo. Mwalimu Fadlu ameweza kumanage kikosi chao. Na mchezaji wako Mutale leo wanamuita Messi.
Budo Mutale SGR. Anaendelea kuimarika na tunashukuru kadri ambavyo siku zinazidi kwenda anaendelea kubadilika. Na hicho ndio ambacho sisi tunakihitaji kama mashabiki. Mchezaji anaposajiliwa atupe asilimia, inaweza sifike 100 lakini kwenye 70 hivi 75 hicho ndio ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo anaendelea kuimarika, Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda.
Hizi ni salamu kwa Charles Ahoua kuelekea katika mechi yenu dhidi ya Berkane.
Nafikiri bado tusiwape wachezaji wetu pressure. Unajua hata sisi wachezaji, naamini sisi mashabiki, akili zetu ziko kwenye finali. Lakini tunaamini hii ligi ya ndani inaendelea kutujenga. Kwa nini? Kwa sababu tuna mechi ngumu kule Morocco na tuna mechi Dar es Salaam. Namna timu ambazo tumecheza nazo zinatupa ushindani halisi ambao sisi kikweli tunaupokea kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunajiandaa, na kwa sababu tumesema tunalitaka, tunalibeba, tunalichukua likiwa kwenye ardhi yetu ya nyumbani, na hicho ndio ambacho tunakwenda kukifanya tarehe 27 pale Benjamin Mkapa. Tunaanza tarehe 17 pale Morocco, tunamalizia kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Yeah.
Labda
MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua kakiwasha.
Na ndo MVP wa Tanzania. John Charles wa Tanzania.
MVP
Hakuna wa kumzuia. Yes, tunajua mambo ni mengi, ugumu ni mkubwa wa timu ambazo tunacheza nazo na viposho posho ambavyo wanawaahidi. Sisi tunaomba wao wanawapa tu. Yes. Kwa hiyo binafsi yangu mimi John Charles Ahoua ndio MVP, new MVP in town. Kwa hiyo binafsi sina mashaka naye. Yeah.
mnaogopesha watani wa jadi, walisema mtaangusha, lakini viporo vinaenda sawa sawa sawia.
Tumesema hivi, kiporo kikikaribia kuchacha, tunakipasha moto, tunakula na chumvi na ndimu.
Labda ile kauli ya mbunge wa Geita vijijini King Msukuma akisema Yanga alikuwa sahihi kugomea dabi kule bungeni jana.
Msukuma aendelee kuwasikiliza mashabiki, wananchi wake, apambane na swala la ubunge. Hii mpira wa Tanzania unaendeshwa kwa sheria na kanuni, unaendeshwa na bodi ya TFF pamoja na bodi ya ligi. Kwa hiyo hivi vitu havitakiwi vishabihiane. Nafikiri ni jambo la busara sasa hivi kwa mbunge Msukuma kupeleka hoja za msingi za wananchi wake kuhusiana na swala la jimbo lake. Lakini haya mambo mengine atuachie wenyewe watu wa mpira.
kwa kipigo hichi kweli watakuja?
Da, sijui hata nisemaje, lakini nina shauku kuona taarifa kwa umma nyingine, kwa sababu kila tunavyoshinda wao ndio wanapoandika taarifa kwa umma. Yeah.
Kila mnaposhinda
Ndivyo taarifa kwa umma zinaendelea kuandikwa.
pengine tutegemee kuna taarifa kwa umma tena nyingine itatoka hapo.
Nafikiri itatoka leo.
Kamara anaruhusu leo.
Ya, nimeumia. Yes, nafikiri hata yeye mwenyewe hakujisikia vizuri. Tumeruhusu goli la kawaida sana dakika za mwishoni. Mimi nimpe tu pole, lakini tunamwambia yeye ndio kipa bora msimu huu. Yes.
Yeye ndio kipa bora.
Msimu huu alikuwa mechi ya kuruhusu goli, lakini imetokea.
Bahati mbaya.
Yes, na nimeona reaction yake hakujisikia vizuri. Naelewa. Yeah, lakini tunampa pole na tunamwamini, tunamsisitiza kwamba yeye ni miongoni mwa makipa bora sana. Sisi wana Simba tunajivunia yeye. Yes, yule adaki tu mishale wala mabomu. Yule anadaka mpaka taarifa kwa umma.
Yule anataka mpaka zinazotoka zile.
Taarifa kwa umma zinazotoka kwa mpigo zikiwa na nyaraka nyingi.
Pengine pia Kay Mziwanda.